Rais Joe Biden ameidhinisha kupelekwa kwa msaada wa dharura katika jimbo la New York kufuatia dhoruba kali ya theluji iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 27 katika eneo la Buffalo, huku maelfu ya wengine wakiwachwa bila ya umeme. Hali ya hatari imetangazwa katika baadhi ya maeneo huku safari za ndege zikiahirishwa. Taarifa zaidi na Hawa Bihoga.
Kikosi cha dharura cha uokoaji kimejitahidi kuokoa wakazi walioathiriwa kutokana na kile mamlaka nchini humo imekiita dhoruba ya theluji ya karne ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 50,000 nchini Marekani na kutatiza mwenendo mzima wa usafiri hasa katika majimbo 9. Mamlaka katika jimbo la New York imeeleza hali kuwa mbaya zaidi hasa katika eneo la Buffalo, huku miili ikigunduliwa kwenye magari, kingo za theluji, na waokoaji wamekuwa wakikagua gari kwa gari wakitafuta waliofariki au walio hai. Gavana wa New York Kathy Hochul amesema wanatazamia dhoruba itarejea tena, ambapo barafu yenye urefu wa inchi 6 hadi 12 upande wa kusini wa kaunti ya Erie na kusini kidogo mwa eneo hilo walipata theluji yenye urefu wa inchi 30 hadi 40 usiku wa kuamkia leo. Hivyo ni mapema kutabiri kama ndio mwisho. Gavana wa kaunti ya Erie, ambapo hali mbaya zaidi ya hewa katika eneo hilo imeshuhudiwa, Mark Polchan amewaambia waandishi wa habari kwamba idadi ya vifo imeongezeka kutokana na dhoruba hiyo ya theluji hadi vifo 12 kwa usiku wa kuamkia leo.
I have the very sad news to report that in addition to the 13 confirmed deaths yesterday, the County Department of Health Medical Examiner's Office has confirmed an additional 12 deaths, bringing the total for the blizzard to 25 deaths countywide.
Nina habari ya kusikitisha. Pamoja na vifo 13 vilivyothibitishwa jana, ofisi ya mchunguzi wa idara ya afya ya kaunti ya Erie imethibitisha vifo vya ziada 12 na kufanya jumla ya vifo 25 kutokana na dhoruba kote nchini. Kwa sasa hatuna taarifa kuhusu maeneo, jinsia au namna ya kifo.
I do not have at this time location, age, gender, or manner of death.
Tunatarajia kuwa na taarifa hizo hivi karibuni.
We are hoping to have that very soon.
Dhoruba ya theluji kali, upepo unaovuma kwa kasi huku hali joto ikiwa chini ya sifuri vililazimisha kufutwa kwa zaidi ya safari 15,000 za ndege za Marekani katika siku za hivi karibuni, zikiwemo zaidi ya 3,800 siku ya Jumatatu, kulingana na tovuti ya ufuatiliaji ya flightaware.com. Kikosi cha ulinzi cha taifa pamoja na timu zingine za uokoaji wameokoa mamia ya watu kutoka katika gari zilizofunikwa na theluji na nyumba ambazo hazina umeme, lakini mamlaka imesema kwamba watu zaidi huenda wamenasa kwenye theluji. Barabara nyingi ikiwemo zile zenye shughuli nyingi zilifungwa kutokana na kufunikwa na barafu. Madereva wameonywa kutoendesha magari yao barabarani, pamoja na kwamba nchi ipo katika kipindi ambacho matumizi ya barabara yapo juu kutokana na watu wengi kusafiri.